Na inaonekana ni kama Humphrey Polepole ni kama ana bifu fulani hivi, kwa sababu tunaona moto ambao anaupeleka sasa hivi ni moto mkubwa zaidi. Kama utakuwa unakumbuka siku ya jana usiku wa manane kabisa kuamkia hii leo, aliweza kupost hiyo video ambayo naitazama hapo, na akasema kwamba siku ya leo atazungumza rasmi zaidi kuhusiana pia na kile ambacho yeye kama yeye binafsi aliweza kukieleza. Of course wengi wamedai kwamba jamani, kama anapoteza muda, lakini ni kama kuna vitu anaviforce ambavyo haviwezekani. Kwa mfano alivyokuwa anamtaka rais kuachia madaraka na kuachia watu wengine, wengi wakawa wanasema bana hicho kitu hakiwezekani. Lakini pia kuna issue nyingine kama hii ya mfumo dume. Wengi wanasema kwamba Humphrey Polepole huenda ni mtu mwenye tabia au hulka au silika ile ya mfumo dume, and that's why hataki kuongozwa na rais ambaye ni mwanamke. Lakini pia kitu kingine ambacho pia ni cha kuzingatia na cha kuangalia zaidi kwa Humphrey Polepole, of course unaweza ukawa una hoja ambazo ni sahihi, lakini una hoja ambazo zinaeleweka, lakini kwa jinsi ambavyo wewe unaziwakilisha na wakati ambao unauwasilisha ukawa ni wakati ambao sio rafiki na sio sahihi. And of course tunafahamu rais ni taasisi, na taasisi pia tunajua ni kitu ambacho kinafuata protocol mbalimbali, na tumesikiliza pia siku ya jana hoja ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kuzieleza akiwa pale Tanganyika Packers, hoja ambazo ni za kueleweka na kila kitu kilikuwa shwari kabisa. Lakini hatujui ni kwa nini sasa hivi mtu kama Humphrey Polepole kila siku kila kukicha anakuja na hoja ya kwamba haimtaki rais, lakini pia alikuwa anamhitaji rais pia aweze kujiuzulu na ishu nyingine kama hizo, kitu ambacho kinaonyesha directly kwamba Humphrey Polepole ni mtu ambaye ni kama kuna chuki binafsi ambazo yeye anazo, lakini wengi wakawa wanasema kwamba huenda Humphrey Polepole hoja zake zina mashiko. Lakini tulimsikia pia rais mstaafu Kikwete siku ya jana akasema kwamba kuna wale ambao wanalalamika kuhusiana pia na uteuzi wa rais, wao walikuwepo kwenye kamati kuu lakini hawazungumzi chochote. Kwa hiyo ni kama vile wana bifu lao lakini wana shari, lakini alisema hamnazo. Yaani watu ambao wanazungumza ni kama akili hazipo hivi, issue ambayo pia kwa upande fulani ukiangalia unaweza ukakuta ni sawa, au kwa upande mwingine kuna wengine wanaona sio sawa, kitu ambacho pia ni cha kufikiria na kutafakari zaidi. Lakini kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweka Tanzania kwanza mbele, alafu maslahi ya mtu binafsi pia yanafuata hapo. Lakini kuna hoja ambazo rais pia amekuja nazo, hoja za msingi zaidi ambazo kama zikifanyiwa implementation naamini kabisa zitakuwa ni hoja ambazo ni sawa, lakini pia ni kila mmoja pia atakuwa anafurahia. Siku ya jana hapa Dar es Salaam kulikuwa ni pamoto sana, lakini kwa siku ya leo kule Morogoro mambo pia yalikuwa ni moto zaidi katika kuhakikisha kwamba kampeni pia zinaendelea na mambo mengine pia yatakuwa yamekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona mambo yako vipi. Tutazidi pia kukusababishia pia taarifa na kukusogezea pia taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea. Kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Au kusubscribe, kulike na kushare na kucomment bmmbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Asante.